الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukaweza kukutana katika siku ya leo, siku mpya, siku ya Jumamosi. Ni siku nyingine mpya ambayo ndo tumekutana tena katika kile kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha Jifunze Qur'ani. Nakaribisha nyote, karibuni sana, tuwe pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho. Lakini kabla sijaendelea, kwanza nikuombee dua wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi. Kama una maradhi, Mwenyezi Mungu akuponyeshe. Kama una mitihani ya aina yoyote ile, kwa baraka ya Qur'ani hii ambayo tutaisoma siku ya leo, basi Mwenyezi Mungu aende kuyaondoa matatizo hayo na kujalie uwe mzima kabisa, uwe hauna tatizo la aina yoyote. Sasa niko tayari kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe, njoo pamoja ili tukisome kitabu cha Mwenyezi Mungu ili tujizolee mathawabu kibao, kwa sababu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia herufi moja ambayo utakayoisoma basi ni sawasawa na thawabu 10. Akasema sisemi alif lam mim kwamba ni herufi moja, kwamba mtu akisoma alif lam mim kwamba hiyo yote ni herufi moja, ni herufi moja. Hapana, lakini alif ni herufi moja, ina maana thawabu 10 hizo. Walamu ni harfu na mim vile vile ni harfu. Ina maana ukisoma herufi tatu hizo umepata thawabu ngapi? Thawabu 30. Kwa hiyo ndugu zanguni, karibuni ili tukisome kitabu cha Mwenyezi Mungu tujizoee Taala. Na leo tutakuwa tunaendelea kwenye ile ile sura yetu ambayo shekhe wangu wiki iliyopita aliendelea, na mimi nitakwenda kuiendeleza sura hii mpaka pale ambapo itakapoisha na kuingia katika sura nyingine. Inshallah taala tuwe pamoja, usiondoke, nisikilize, unielewe, unifuatishe ili uweze kuisoma Qur'ani kama vile ambavyo imeteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tusikilize vizuri na tuifuatilie insha Allah Taala, khairi zitapatikana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. I'lamu anna Allaha yuhyi al-ardha ba'da mawtiha qad bayyana lakumul ayati la'allakum ta'qilun.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أنما الحياة اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. إن والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. اعلموا أنما الحياة Dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Nitasoma kwa mara ya tatu, naomba uzingatie vizuri, ufuatilie vizuri kabisa, na unaweza ukawa unasoma kwa sauti ya chini, lakini kwa hiyo tuwe pamoja inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. I'lamu anna Allaha yuhyi al-ardha ba'da mawtiha qad bayyana lakumul ayati la'allakum ta'qilun. Innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allaha qardan hasanan yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان.
Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Naam, ndugu watazamaji na wafuatiliaji na wapenzi wa kipindi chetu cha Jifunze Qur'ani, tumezisoma aya hizi chache kuanzia aya 17 mpaka aya 20 mara tatu, alhamdulillah. Sasa hivi nitakwenda kusoma baadhi ya milahadhat au nitakwenda kutaja baadhi ya sehemu ambazo wewe ndugu mtazamaji watakiwa uweze kuzizingatia vizuri kabisa, ili wakati unapokuwa unasoma basi usije ukafanya yale makosa ambayo hayatakiwi katika usomaji wa Qur'ani. Baadhi ya milahadhati, mara nyingi ninapokuwa naendesha kipindi hichi nakuwa ninarejea mara kwa mara na nitaendelea kuirejea ili mpaka ndugu wewe mtazamaji uweze kuwa makini sana, hii ikae katika kichwa chako vizuri, na baadaye wakati unapokuwa unasoma Qur'ani usije ukaingia katika yale makosa. Mulahadha wa kwanza ambao siku zote tunakuwa tunaorejea ni mulahadha unaohusiana na masuala ya madda mudud. Tunaelewa kwamba katika Qur'ani kuna sehemu ambazo zinatakiwa uzirefushe. Katika hizo sehemu za kurefusha ambazo tumezizoea tunaita mada. Sasa na mada zimegawanyika, zipo nyingi sana, lakini tunazungumzia ile mada moja tu au mada mbili. Mada ambayo tunaizungumzia hapa ambayo nataka kuitolea mulahadha, ambayo kwamba nakuwa naitolea mulahadha ni hii mada yetu inayoitwa maddu jaizun munfasilu. Maddu jaizun munfasilu maana yake ukiambiwa maddu jaizu munfasilu ni ile mada ambayo inakuwa zikipatikana zile herufi za kuvuta, zile herufi za kuvuta ni tatu: alwau walyau walalif. Walwau ambayo inakuwa ina sukuni, kabla yake kunakuwa na herufi yenye kuwa na dhamma. Alalifu yenye sukuni ambayo herufi iliyokuwa kabla yake inakuwa ina fatha. Kuna ya ambayo ina sukuni, herufi iliyokuwa kabla yake ina kasra. Sasa zikishakuwepo hizo zinaitwa herufi za kuvuta, hurufu almaddi. Sasa herufi almaddi hizi itakapokuja herufi ya kuvuta katika neno lake, halafu neno linalofuatia likaanza na hamza kama hili hapa, hili tumeiona hii hapa wao, hii ndio wao. Wao ina nini? Ina sukuni, ipo sukuni hapa, hata kama huioni wewe, lakini ipo sukuni hapa. Halafu wau hii herufi iliyokuwa kabla ya hii wau ina nini? Ina dhamma, sawa eh? Haya, baada ya wau hii alifu hii yenye kichoro yenye duara, achana nayo. Tunaangalia hii hamza yetu hii alifu hamza, wengine wanaita hivyo alifu hamza, lakini inaitwa hamza. Alifu ni ile ambayo kwamba ni tupu, haina hii hamza, ile ndio inaitwa alif, lakini hii inaitwa hamza. Sasa tukiangalia hapa kwamba wau kwa maana herufi ya kuvuta ipo kwenye neno lake i'lamu, halafu hamza ipo kwenye neno jingine, sawa, anna. Sasa hii mada hii inaitwa, ndio inayoitwa maddu jaizun munfasilu. Maddu jaizun munfasilu. Sijui unanielewa ndugu mtazamaji? Haya, na hii hapa biayatina ulaika, sawa. Tukiangalia alifu hii hapa, alif, sawa, hii alifu ina sukuni hii, kabla yake herufi iliyokuwa kabla yake ina nini? Ina fatha. Halafu inayofuatia ni nini? Hamza. Hii hapa hamza. Hamza hii ipo kwenye neno lake.
Inasoma hivi biayatina ulaika, yani kwa maana maneno mawili biayatina ulaika, sawa eh? Sasa hii nayo inaitwa madu jaizun munfasilu, sawa. Vile vile hii hapa nyingine wamal hayatu dunya illa mata, vile vile hal kadhalika inaitwa madu jaizun munfasilu. Sasa mada hizi, hii inaruhusiwa kupunguzwa, inaruhusiwa kupunguzwa kwa maana kwa lugha ile ambayo tumezoea wasomaji tunaita kasru, manake kupunguza au kuzuia kuto kuvuta zaidi ya haraka mbili, sawa. Kwa hiyo tunasoma kwa mfano kama tutasoma kasru, i'lamu anna Allaha, i'lamu anna Allaha, tumeipunguza imada. Na hapa vile vile i'lamu anna Allah, kama hapa, sawa. Biaya wakadhabu biayatina ulaika, sawa. Wakadhabu biayatina ulaika wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Tumesoma kwa kupunguza, tunavuta haraka ngapi? Haraka mbili. Hiyo ndio jaizun munfasilu, au kupunguza huko ndiko kunavyoitwa kasru, kwa maana kupunguza, sawa eh? Kwa hiyo unaruhusiwa kuipunguza, kuivuta haraka mbili, lakini vile vile unaweza kuivuta haraka nne, kwa maana usivute mbili ukaivuta nne. I'lamu anna Allaha, sawa eh? Ula biaya wakadhabu biayatina ulaika, sawa. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, kama tulivyosoma. Sasa kwa mfano wanachuoni wanasema wallafdhu fi nadhirihi kamithlihi, inakuwa narejea mara kwa mara hili, unaweza ukalihifadhi likabakia katika kichwa chako, uichukue uone kwamba hii ndio kanuni, kwamba usomaji watakiwa uwe kwenye namna moja wote. Ukiamua hapa mimi nataka nisome mada hii kwa kasru, kwa maana haraka mbili, basi ukiona sehemu nyingine katika wakati huu unapokuwa unasoma, basi vile vile usizidishe, uvute hizo hizo mbili. Kwa mfano i'lamu anna Allaha yuhyi al-ardha ba'da mautiha qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, sawa. Walladhina kafaru wa kadhabu biayatina ulaika ashabul jahim. I'lamu annama alhayatu dunya. Nadhani mmenielewa vizuri eh? Haya, sasa kuna mada nyingine nayo haitu jaizu munfasilu, lakini hukumu yake kama jaizu munfasilu. Madu hiyo ipo hapa, inaitwa hau inaitwa madu silatu al-kubra. Kuna madu inaitwa madu silatu al-kubra. Itakapokuja haul kinaya halafu ikaja hamza kama hapa, ina maana hii unatakiwa uvute hapa haraka nne, unaweza ukavuta haraka mbili au haraka nne. Wa rusulihi ulaika au wa rusulihi ulaika. Sijui unanielewa mtazamaji? Sawa. Kwa hiyo mada hii na mada hii tofauti ni majina, lakini kazi yake ni moja. Kwa hiyo ukivuta mbili hapa, basi na hapa vile vile uvute mbili. Ukivuta nne na hapa vile vile uvute mbili. So unavuta mbili hapa, halafu hapa unakuja kuvuta nne, itakuwa usomaji haupo kwenye namna moja. Nadhani umenielewa ndugu mtazamaji kwa mulahadha huo. Okay. Haya, twende kwenye mulahadha mwingine, mulahadha ambao ni mdogo tu, lakini watakiwa usemewe ili wewe ndugu mtazamaji usiwe ni mwenye kufanya makosa wakati unapokuwa unaisoma Qur'ani. Haya, mulahadha wetu huu hapa. Hapa walahu wazina, walahu wazina. Tunaona hii nukta mbili, hii inaitwa ta marbuta. Ta zipo za aina mbili. Kuna tau maftuha, ta yenye kufunguliwa ambayo ndio hii hapa, hii ambayo ipo wazi, ta hii hapa, hii hapa ipo wazi, hii hapa. Alafu kuna ta marbuta, ta yenye kufungwa, hii hapa. Hii unapokuwa unaunganisha maneno inaendelea kuwa ta wazinatu watafakhuru, lakini ukisimama hii inabadilika inakuwa ha, wazina, wazina. Sawa eh? Kwa hiyo mulahadha ambao nautoa wakati utakapokuwa unasimama, usije ukaitamka hii taa ukasema wazinat, hilo ni kosa, hilo ni kosa tena kubwa. Usimame wazina, ama ukuunganisha wazinatun wa tafakhurun bainakum, kama hapa wa maghfirah, ukisimama ukiunganisha wa maghfiratun minallahi wa ridwan. Haya, kupitia milahadha hiyo michache kabisa, naamini kabisa umenielewa. Sasa tuchukue mapumziko mafupi, tutie vocha zetu, tujiunge ili tupate zile dakika za ofa zile. Halafu tukirudi tena kipindi cha pili, sasa utupigie simu, namba zetu zipo zinaonekana hapo kwenye skrini, na utatupata, utatambulisha we ni nani na kutoka wapi, kisha utasoma hizi na mimi nitakusikiliza kwa umakini wa hali ya juu. Kama kutapatikana mulahadha baada kumaliza kupiga simu, nitasoma mulahadha wako na wewe utausikia, au makosa yako nitayasoma, nitakubainishia, halafu utakwenda kuyafanyia kazi, ili tukija tena kwenye kipindi chengine ukitupigia simu hapa, ina maana yale makosa ambayo yanafanana na makosa leo yasije yakatokea, yapatikane mengine, lakini yale yasipatikane yale ambayo utakosea leo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atujalie tuwe na ufahamu ili tuweze kuelewa mambo yetu insha Allah Taala. Twende kwenye mapumziko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji Juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji na mpenzi wa kipindi chetu cha Jifunze Qur'ani. Sasa tumerudi tena kwa mara ya pili katika ngwe ya pili katika mwendelezo wa kipindi hichi. Kwa hivyo kipindi hichi ni kipindi chako wewe ndugu mtazamaji, cha kuweza kutupigia simu na kujitambulisha wewe ni nani na wapi unatoka, halafu tusomee aya hizi ambazo tumezisoma katika kipindi cha mwanzo. Namba zetu ni zile zile kama zinavyoonekana hapo kwenye skrini, basi jitahidi utupigie, utatupata katika laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye laini, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaongea na nani, kutoka wapi?
Unaongea na Mama Fatma kutoka Zanzibar.
Nani, sijakuelewa vizuri.
Unaongea na Mama Fatma kutoka Zanzibar.
Mama Fatma kutoka Zanzibar. Karibu sana Mama Fatma, tusomee.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. I'lamu anna Allaha yuhyi al-ardha ba'da mawtiha. قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون. والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Mashallah, mashallah, Mama Fatuma kutoka Zanzibar, kwa usomaji wako ambao kwamba ni mzuri, unafurahisha, ambao umejaa sifa zote za usomaji. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akubariki katika kusoma kwako. Katika laini mtu mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Ummu Sahali kutoka Zanzibar. Ummu Sahali kutoka Zanzibar.
Ummu Sahali kutoka Zanzibar. Naam, tafadhali.
Naam. Haya, asante. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. I'lamu anna Allaha yuhyi al-ardha ba'da mawtiha. Qad bayyana lakumul ayati la'allakum ta'qilun. Innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allaha qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Walladhina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiquna wash-shuhada'u 'inda rabbihim لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Mashallah, mashallah, Ummu Sahli kutoka Zanzibar, kwa usomaji wako uliokuwa mzuri ambao ndani yake unakusisimua kwa sababu ya sauti iliyokuwa ni mzuri, imepambika kwa makamati. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Naam, na hivyo ndivyo ninavyotakiwa ukisoma basi upambane inshallah. Ndiyo. Naam, ndugu mtazamaji, bado fursa ni ya kwako katika line. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaongea na nani kutoka wapi?
Naitwa Mama Sumaya, anapiga simu kutokea Buza.
Ummu Sumaya,
Mama Sumaya.
Mama Sumaya. Karibu Mama Sumaya.
Shukran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. I'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun.
Yeah. Anza ilamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha. Bahati mbaya amepotea. Naam, katika line. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Rahma kutoka Pwani.
Rahma kutoka
Kutoka Kibaha Pwani.
Kibaha.
Naam.
Aya, tafadhali.
Shukran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. I'lamu anna Allaha yuhyi al-ardha ba'da mawtiha. Qad bayyana lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allaha qardan hasanan yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Walladhina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun. والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم.
Mashallah, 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 mashallah. Mwenyezi Mungu awabariki nyote ambao kwamba mumetenga muda wenu katika siku hii ya leo kwa ajili ya kukisikiliza na kujifunza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atuandikie malipo yetu, atupe malipo makubwa kabisa, na atujalie kwa huu muda ambao kwamba tumeutoa kwa ajili ya kusikiliza kitabu chake kitukufu, basi Mungu ajalie iwe ni yawe katika mezani ya mema yetu katika siku ya Kiyama. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi, sasa umefika ule wakati wa kusoma baadhi ya milahadha katika siku hii ya leo kwa hawa wasomaji ambao kwamba wamebahatika kupiga simu zikaingia katika kipindi hichi. Kwa hivyo tutasoma baadhi ya milahadha, lakini wale ambao kwamba hakubahatika lakini walitutafuta, basi mimi naomba dua Mwenyezi Mungu ajalie kwa ile nia yao njema kabisa na ile jitihadi yao, basi Mungu awape malipo yao kamili kama ambavyo wamepata malipo wakati wa kusikiliza, basi hakupata fursa ile ya kusoma, basi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya nia zao njema, basi Mwenyezi Mungu awaandikie ujira wao. Haya, tukianza na yule mtu wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Mama Fatma kutoka Zanzibar. Mama Fatma, mashallah, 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 Mungu akubariki sana, akujalie wepesi katika kujifunza hii Qur'ani, akujalie ufasaha uendelee kuisoma Qur'ani kiufundi zaidi. Kulikuwa na mlahadha mifupi tu au makosa machache kidogo watakiwa uyazingatie wakati unapokuwa unasoma. Mulahadha wa kwanza upo kwenye hapa kwenye aya ya kwanza hii, i'lamu anna Allaha yuhyi al-ardha ba'da mautiha qad bayyana lakumul ayati. Haya, wakati ulipokuwa unasoma hii qad, neno hili hapa qad, hapa hii dali hii ulitakiwa uigonge iwe qad, wewe haukuigonga ukasoma tu qad bayyana, qad bayyana, qad bayyana. Ulitakiwa uigonge hii kwa sababu dali ni katika zile herufi zinazoitwa kutubu jaddi, kwa maana herufi za qalqala, yani herufi ambazo zinatakiwa ukizitamka uzigonge. Qad, herufi nne zile, aje, abe, sawa eh? Ato. Haya, nadhani ukishanielewa. Usome hivi qad bayyana, qad, qad, wala sio qad bayyana, qad bayyana, qad bayyana. Haya, mulahadha wa pili, washuhadau inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum, washuhadau inda rabbihim. Haya, mulahadha huu natoa kwa wote mnaofuatilia kipindi hichi. Yawezekana kakosea yeye, lakini na wewe ikawa ulikuwa unaukosea. Sasa nataja yani kosa ambalo linakuwa linafanyika hapa wakati wa kuitamka ra ambao ina fatha, ambao hukumu yake ni mzito, inda rabbihim. Watu au baadhi ya wasomaji wanakuwa wanachanganya na wao, au wanasoma wanaitia na wao inda rabbihim, hivyo ndo wanaona kwamba wanaifanya mzito. Sasa hiyo ni kosa, sio inda ra, ra, inda rabbihim. Ukisoma hivyo kama hii ra baada ra kuna wao, inda rabbihim, hilo ni kosa. Hutakiwi usome hivyo, bali usome hivi inda ra, ra, inda rabbihim, inda rabbihim. Nadhani unanielewa vizuri eh? Haya, Vile vile Umu Sahali kutoka Zanzibar, na wewe hal kadhalika usomaji wako ni mzuri, isipokuwa ili kosa hili nalo lilitendeka kwako wewe. Kwa hiyo unatakiwa usisome hivyo inda ra ra inda rabbihim, sawa eh? Haya, yule mtu wa watatu ambaye alikuwa ni Mama Samia, Mama Sumaya, yeye kwa bahati mbaya simu yake ilikatika, lakini inshallah kwa kipindi kingine inshallah tufuatilie, unaweza ukatupata na ukasoma tukakusikia na tukakupa baadhi ya milahadha yako. Lakini mtu wa mwisho alikuwa ni Bi Rahma kutoka Kibaha. Bibi Rahma kutoka Kibaha, mashallah, Mungu akubariki kwa usomaji wako uliokuwa ni mzuri. Mwenyezi Mungu akuzidishie malipo yako. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika mambo yako, na nyote watazamaji na wafuatiliaji, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika mambo yenu. Mwenyezi Mungu awabariki, awatengenezee watoto wenu, awajalie watoto wenu au wasikivu au sote kabisa. Bibi Rahma, mulahadha wako ulikuwa ni mmoja tu ambao ulikuwa kwenye neno hili hapa, hutama, thumma yakunu hutama. Tunaona baada ya toa kuna kama kialifu hichi hapa, hichi kialifu hii inaashiria kwamba hii toa yatakiwa ivutwe kidogo. Sasa wewe haukuivuta, ulikata tu hii alifu kama haipo vile, ukasoma hutama. Sasa hautakiwi usome hivyo, usome hutama. Nadhani umenielewa vizuri eh? Huo ni ulikuwa ndo mulahadha wako katika siku ya leo. Basi nadhani kipindi hichi cha Jifunze Qur'ani hakina cha ziada. Mimi nawatakia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, kwa sababu TV yetu hii ina vipindi vingi vizuri ambavyo kwamba kwenye TV nyingine huwezi kuvipata, lakini kwenye TV hii ya Africa TV basi unavipata mashekhe wazuri kabisa na vipindi vizuri kabisa. Kwa ni kusihi uendelee kuifuatilia TV hii, utapata mafanikio makubwa sana kabisa. Kama hivi unajifunza kitabu chako kitukufu, kuna vipindi ambavyo vinakufundisha dini yako, unajua dini yako vizuri kabisa, unajua swala yako, unajua jinsi ya kufunga, mambo gani ambayo mtu akifanya yanabatilisha funga yako, mambo gani ambayo ukiyafanya swala yako inabatilika, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni TV mzuri kabisa, endelea kuifuatilia na yani usikubali ukaweka TV nyingine zaidi ya hii. Yani hii iwe ndio namba moja katika nyumba yako. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Basi kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi chetu hichi, mpaka juma linalokuja. Ma'asalam.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.